Siku zote unaambiwa mwenye mafanikio hatakiwi kuchoka, na no matter the situation, basi wewe ni kuendelea kupambana ili kufikia tu kwenye lile lengo ambalo unakuwa unataka kulifikia. So of course producer mkali zaidi kupitia Tanzania ambaye tayari amehusika kutengeneza midundo mingi sana ya wanamuziki wakubwa ikiwemo Star kimuziki kupitia Afrika Mashariki ambaye ni Diamond Platnumz alisha kumtengenezea mikwaju yake. Anakwenda kwa jina la Zombie ama S2kizzy ambaye juzi kati tu alipatwa na matatizo, lakini right now S2kizzy ameonekana kurudi back again kwenye mziki na round hii ameonekana kuwa serious zaidi kija kwenye swala zima la kufanya mziki wake. So mimi nakurudisha way back kidogo ambako S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram tarehe 15 ya mwezi wa 10 aliamua kulizungumzia swala zima la kuvamiwa kwenye studio yake, kufanyiwa mambo ambayo alikuwa ni ya kinyama na vitu kama hivyo, na alielezea zaidi kwamba vitu vingi sana vilipotea ikiwemo baadhi ya ngoma ya wanamuziki mbalimbali ambao aliweza kufanya nao, na alisema hizi zilikuwa ni collaboration kubwa zaidi ambazo huenda zingetoka zingemfikisha mahali pazuri zaidi, labda huenda angeingia kwenye nominees kubwa sana ama zingemfanya uongeze maarufu wake mkubwa zaidi na vitu kama hivyo. Lakini baadaye kidogo, baada ya siku mbili tatu, alikuwa na interview pamoja na Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch, na hapa alielezea swala zima la huenda kwamba mziki sasa hivi kama ni kitu ambacho ametaka kukiweka kando kwa sababu ya hali ambayo aliipitia, yani kama alivunjika moyo kwa sababu ya kitu ambacho alikipitia, na of course akaamua kujipa pumzisho kidogo kwa kuto kufanya mziki. Lakini baadaye alikuja kuonekana kuwa studio pamoja na Diamond Platnumz akiwa anaendelea kufanya vitu mbalimbali. So hichi ni kitu ambacho kizuri zaidi, ama hii ni big announcement kwamba S2kizzy now is back in business again baada ya matatizo kumkuta, lakini ameamua kurudi rasmi kabisa kwenye kazi, na hii ni baada ya taarifa ambayo aliandika mwenyewe kupitia ukurasa wake Instagram, ikiwa inamaanisha kwamba huenda baada ya yale yote yaliyopita, of course kuna vingi sana ameviongea kwamba huenda angeachilia mziki kwa sahihi, lakini akaamua kuendelea tena na kufanya mziki, na sasa anaendelea kuonekana kuwa na mafanikio makubwa sana kupitia sanaa hiyo ya kimziki. Nikinukuu tu kwenye last post yake ambayo alipost, na hii ilikuwa kama kuashiria kwamba everything is fine ama kila kitu kimekuwa ni vizuri zaidi, na huenda yeye pamoja na timu yake nzima ya Pluto ambayo ni studio yake ya S2kizzy wataendelea kufanya kazi. Aliandika hivi: "Thank you all for your love and support you have shown. Thanks a lot for my president Dr. John Pombe Magufuli and the whole fifth terms government for the making sure that all the citizens get the same human rights." So alizungumzia kwamba amewashukuru wabongo, amemshukuru rais wake Tanzania, lakini vile vile ameishukuru zaidi serikali kwa kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Na kwenye post hii S2kizzy vile vile kwenye comment alimshukuru Diamond kwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao alimsaidia sana. Na kwenye post hii alipost picha akiwa na wanawake wale wa Pluto, wale watu ambao wanashughulika kwenye hili swala. The next post vile vile alipost akiwa na timu yake, nazungumzia ile crew nzima ya Pluto, na akaandika "Grateful my generation, let's change everything, money, success, music." Afu akaandika #producerwithmoney, yani kwamba generation sasa hivi imebadilika na wanachotaka ni kubadilika, yani kuwa na pesa, kuwa na mafanikio, lakini vile vile kuwa na mziki. Alafu akaandika yeye ni producer ambaye yuko na pesa. Sasa hapa watu wengi tulikuwa hatujaelewa S2kizzy alikuwa akitupeleka wapi zaidi baada ya kuandika post hii kutokana na matatizo ambayo aliandika, alafu leo hii tunamuona kama yuko fine zaidi, alafu akizungumzia kama kuwa ni mtu ambaye ana pesa, kati tayari alivamiwa na watu wengi zaidi kuhisi kwamba huenda atakuwa labda ameharibikiwa kabisa kwenye swala zima la kimziki, na huenda sasa hivi kwenye swala zima la pesa hayuko sawa. So the surprise ambayo S2kizzy ameifanya bwana ni kuposti mandinga mawili kupitia ukurasa wake wa Instagram. S2kizzy kwa taarifa ambayo inaendelea ni kwamba amenunua ndinga mpya nyingine, na ndinga hii ni aina ya BMW ambayo alipost kupitia ukurasa wake Instagram, na toy nyingine ambayo alipost kwa pembeni ilikuwa ni ile ndinga ambayo mwanamuziki Rayvanny Boy kupitia collab WCB alimzawadia, hii ikiwa ni ile zawadi ambayo alimzawadia baada ya kumtengenezea bonge la hit kupitia ngoma ya Tetema. So S2kizzy ya kwanza alipost picha akiwa kwenye hiyo ndinga yake mpya na kuandika "Thank God for the blessing", alafu akaandika +1 kwamba yani baada ya yote aliyopitia ameamua kumshukuru Mungu kwamba kaongeza lengine, hapa akimaanisha ni hilo ndinga lengine ambayo yeye ameweza kuliongeza kio ndani ya mwaka huu 2020.
Of course hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na kwa producer kama yeye ambaye huenda kwa hapo awali watu wengi sana walikuwa wakiwadharau maproducer kuona kwamba huenda hawatofanya vizuri zaidi ama huenda hawapati pesa. So S2kizzy kaonyesha kabisa kwamba juhudi zake zimemsababisha yeye kufika hapo ambako alipofika. Lakini kuna post nyingine ambapo hii pia anaonekana akiwa mbele ya magari yake hayo mawili, moja likiwa jeupe na lingine likiwa kwenye rangi V ya orange, na akaandika kwamba believe in anything you do, I'm here for my generation. So kama wewe ni producer, jua kuwa kila kitu kinawezekana. Work hard, push the limit. Akaandika just be and my two baby, the old one and the new one. Producers, let's get money, let's change everything. So right now anaendelea kuonekana kwamba amekuwa vile ni mhamasishaji mkubwa sana wa maproducer mbalimbali kwa hapa Tanzania, kwamba yani haijalishi zile situation ambazo maproducer wamekuwa wakipitia nazo, kutokana kwamba maproducer wamekuwa ni watu ambao wanafanya vitu vizuri sana kwenye game la kimziki, wamekuwa ni watu ambao wana mchango mkubwa, lakini ni kama wamekuwa hawaonekani zaidi, tofauti labda na mavideo director na wengine ambao wamekuwa wakionekana zaidi kupitia mziki. Yani mpaka unamuona mwanamuziki anatoa ngoma, mtu anatoa ngoma kama Jeje, fahamu tu ni kwamba Jeje nyuma yake kuna mtu ambaye alikuwa amehusika zaidi kuifanya Jeje iwe ni kali zaidi. So S2kizzy ni kama anawatia moyo maproducer wenzie mbalimbali wa hapa Tanzania na kuwashauri tu kuendelea kustruggle zaidi, kwa sababu anaamini hata yeye kulipata hilo ndinga ambalo ni la BMW ni kwa sababu tu ya juhudi zake ama kuendelea kupambana zaidi kufanya kazi ambazo ni nzuri zaidi na yeye kumfikisha hapo ambako sahihi yeye ameweza kufika. Lakini kwa namna nyingine ukiitazama hii ni kama njia ambayo S2kizzy ametuonyesha wazi kabisa kwamba this time ameamua kurudi kwenye mziki rasmi na hamna kitu ambacho kinaweza kikamrudisha nyuma tena, ijapokuwa yale matatizo ambayo ameyapitia siku za nyuma, lakini still ni mtu ambaye ataendelea kupambana zaidi kufikia kwenye lile lengo lake la kimziki. Bado haijafahamika studio S2kizzy hivi kama imerudi kwenye hali yake nzuri zaidi, lakini alichokiashiria tu ni kwamba sasa hivi kila kitu kitakuwa ni sawa zaidi na kazi za kimziki zitaendelea kama vile ambavyo zilikuwa zinabidi kuendelea hapo awali kabla matatizo kumtokea producer huyu S2kizzy. On the other side, lakini tunafahamu chochote ambacho mtu anakipost kwenye mitandao kinakuwaga na pande mbili. Yani kuna wale ambao watapokea vizuri, kuna wale ambao hawatapokea vizuri. So vile vile hata S2kizzy baada ya kupost ya magari yake mawili, moja ambalo alipewa na Rayvanny, lakini vile nyingine ambalo inaonekana ni BMW, yani pesa mingi sana imetumika hapa kulinunua hili ndinga. Watu wamesema kwamba hizi zote ni kiki. Yani kila kitu ambacho kilitokea hapo awali S2kizzy ameamua kukitumia kama kiki kwa sasa hivi ili kuendelea kujipromote zaidi kupitia mziki wake, kwani kwamba ametumia tatizo ambalo lilimkuta kuifanyia kama kiki right now ili watu waweze kutengeneza attention kubwa zaidi. Ni kama watu wengi wanakuwa hawaamini kwamba S2kizzy kurudi kwake kwenye mziki ilikuwa labda kwa sababu ya hilo ndinga. Yani wengi wanaamini kwamba S2kizzy hivi ni kama amehisi kwamba atapoteza kabisa mziki kwa sababu tayari kuna kazi nyingi sana amezipoteza. So the only way out kwake yeye kufanya vizuri zaidi kwenye mziki ni kuja na kiki ambazo zitampa attention kubwa zaidi ya mashabiki kuendelea kumsikiliza nini ambacho yeye anakuwa anakifanya saa hii, na ndio maana kupost ndinga lake alafu kuzungumzia hali ambayo aliipitia juzi kati hapa na kuileta kama kuioanisha hivi ili watu kama waichukulie kwamba S2kizzy sahihi anahitaji kuhurumiwa ama S2kizzy sahihi anahitaji kupewa attention kubwa zaidi kupitia sanaa yake hii ya kimuziki, akiwa kama upande wa producer ambaye anafanya vizuri zaidi kupitia nchi ya Tanzania. Ila tukizungumzia moja ya collaboration kubwa zile ambazo zinasubiriwa saa hii ambayo huenda hii itaweza kumrudisha tena S2kizzy kwenye platform nzuri zaidi ya kimziki ni collaboration kati yake pamoja na The Diamond Platnumz, star wa kimziki kupitia Afrika Mashariki, ambaye ameendelea kutikisa zaidi na unyama wake kupitia sanaa hiyo ya kimziki. Watu hao wawili tuliwaona studio, na hizi ni kutokana na post ambazo Diamond alizipost zikiwa kama post mbili hivi. Kuna moja alipost wakiwa studio, lakini again kuna nyingine ambayo Diamond alipost na huku akiendelea kuonekana kumuelekeza S2kizzy kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kukifanya kwenye the next bang ambayo inakuja. Bila kufahamu ni kwamba S2kizzy pamoja na Diamond, ukiachana na hiyo nyimbo ambayo alikuwa akionekana kurekodi siku ile kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond ambako alipost, watu hawa na ngoma zaidi ya 100 na ambazo bado hazijafahamika kwamba ngoma hizo huenda zikawa zilipotea baada ya yale mashambulio ambayo yalitokea kwenye studio ya Pluto ya S2kizzy ama bado ni ngoma ambazo zipo kupitia Pluto na S2kizzy bado anazo hizo ngoma. Lakini ufahamu tu ni kwamba watu hawa mara nyingi wakikutana wanatengeneza ngoma nyingi sana, na kuna mikwaju mingi zaidi ambayo tayari inaaminika kwamba S2kizzy pamoja na Diamond wameweza kuifanya, and of course anytime soon huenda watu wawili wanaweza kadondosha mikwaju yao hiyo. So mashabiki wamekaa kuamini zaidi kwamba S2kizzy sahihi, basi jambo ambalo litamfanya kuendelea kufanya vizuri zaidi basi ni collaboration ambayo inakuja kati yake pamoja na Diamond, meaning kwamba Diamond afanye ngoma ambayo S2kizzy ndio atakuwa kama producer ambaye atahusika kwenye hiyo ngoma. Diamond ameendelea kuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwa vijana wengi, na again hata S2kizzy amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ameonyesha appreciation kubwa sana ambayo Diamond amekuwa akifanya kupitia mziki wake, kwa sababu huenda wengi waliamini kwamba baada ya tukio ambalo lilitokea huenda S2kizzy atapoteza uaminifu kwa baadhi ya wasanii, lakini Diamond amekuwa ni mtu wa kwanza ambaye alimshikilia akamsaidia kwa namna nyingi zaidi, na ndio mwanamuziki wa kwanza naweza nikasema kufanya naye ngoma again kama kumtumia kama producer wake hata baada ya vile vitu ambavyo vilitokea. So what's your comment kuhusiana na hili S2kizzy kuwa na mandinga mengine, kuongeza ndinga lingine moja na sahihi kuwa na mandinga mawili, kuonyesha kwamba hivi sasa amekuwa na pesa na kuashiria kabisa kazi ya producer huenda ni kazi ambayo inalipa sahihi, sio kama vile ambavyo watu walikuwa wakichukulia kimchezo mchezo zaidi, lakini vile kuonekana kuja na